Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu popote ulipo. Tunaendelea na episodi yetu ya mwisho sasa katika dalili za manabii. Haleluya. Hii ni tunaingia ile dalili ya 7. Manabii wa maajabu. Sasa hawa ni manabii wa maajabu. Mfano, haleluya. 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 Mfano ni yule aliyekuwa akitoa pepo kwa jina la Yesu, nabii wa kwanza wa Yeroboamu, nabii wa ajabu. Haleluya. Anajidhihirisha kwa tabia yake ya nje inayoonyesha nguvu mbichi ya miujiza ambayo hufanya kazi bila utaratibu wa taasisi na mara nyingi hupita mipaka ya kanisa la kawaida. Yaani ni mtu tu anaweza akaenda akafanya kazi, mambo yakatokea, hana kanisa, hana nini. Na hawa ni hatari sana kwa sababu wanaletaga machafuko sana. Haleluya. Ndio wale ambao wakina Yohana wanasema, Bwana, tumeona watu wakitoa pepo kwa jina lako. Haleluya. Yaani hawatembei katika utaratibu hawa. Ni muhimu sana kujua. Haleluya. Kwa hiyo wanafanya kazi bila utaratibu mara nyingi, na mara nyingi wanavuka mipaka ya kikanisa. Wana sifa za kuwa na jina asiyejulikana. Yaani hajulikani baba yake wa kiroho, hajulikani nani. Sasa hawa ni hatari. Anakuja na briefcase, tunakutabiria. Nimeona utakufa baada ya miezi miwili, lete pesa. Kuwa makini mtumishi wa Mungu, utapigwa za uso. Haleluya. Mara nyingi utumishi wao haukubalianagi na taasisi husika. Na ni muhimu sana kuzingatia kujua hiyo. Hawana miundo rasmi ya kikanisa. Kwa hiyo wanakuwa hawana background nzuri ya ushuhuda kutokana na matendo na matunda. Hakuna watu wanaoweza kuwa mashahidi juu ya hiyo huduma. Ni muhimu sana, sio huduma mbaya, lakini hawa wanahitaji wasaidiwe sana. Ili wastawi hawa dhidi ya makosa yao, ni lazima wawe na uhusiano wa karibu sana na Mungu ili wadumishe utambuzi wa kiroho na kujikinga na udanganyifu, kujikinga na kiburi. Wana viburi sana hawa, ambacho kinaweza kikajitokeza kutokana na ule upweke wao, kwa maana wako peke yao muda mwingi. Kwa hiyo hakuna watu wa kuwasaidia. Kwa hiyo wanaweza kuingiliwa na adui na wakaingiziwa maroho machafu, na ndio chanzo cha migogoro mingi. Hawa manabii wa namna hii wanahitaji wao watii sana, wao wanatembea na kusoma na neno la Mungu sana, wakubali kumsikiliza Roho Mtakatifu, na wanahitaji kuwa na hekima kubwa ya Mungu ili waweze kufanikiwa. Watambueni. Haleluya. Ni wale ambao hawana baba hawa, wanazunguka tu huko na kule. Ni kweli wanafanya kazi ya Mungu, lakini Mungu ni Mungu wa utaratibu. Tuwe na mipaka nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii mwingine, dalili ya nabii mwingine ni wale manabii waliotengenezwa. Hakuzaliwa na baba nabii wala mama nabii wala sio nabii mkuu kama wakina Musa, lakini anatengenezwa. Mfano wa mtu au nabii aliyetengenezwa ni mfano wa nabii Elisha. Nabii Elisha alitengenezwa na Elia. Hao watu wanaonesha tabia ya nje inayoanza na wanapaswa kuwa na heshima sana. Ni watu wenye heshima, watu watii, watu wanaokubali kushuka, wanaokubali kuelekezwa, watu wanaokubali kuuza vyote kwa ajili ya kuruhusu kitu kipya kiingie. Kumbuka Elisha alikuwa mkulima tena mwenye tajiri, alikuwa na jozi 12. Lakini alipoona ameitwa, aliacha kila kitu, akamfuata Elisha, akamfuata Elia. Akawa ndiye anayembebea mifuko, begi lake, kumnawisha, kumtengenezea maji. Anatengenezwa pale, ile roho ya kinabii ya Elia inahama. Sikiliza, ukimridhisha nabii, roho yake ina Mungu huwa anairuhusu inahama, inakuja kwako. Wapo watu wengi sana leo wanakosa roho zilizokuwa ndani ya baba zao kwa sababu wanakosa nidhamu. Huyu Elisha alikuwa mtii na mwaminifu, hakukubali kumwacha baba yake mpaka wakati ulipofika.
Alikuwa anamsikiliza kwa ushauri wote. Alikuwa anasikiliza na anatii kila anachoambiwa. Alionyesha heshima na utii mkubwa sana kwa Eliya. Huduma yake ina sifa ya kurithi. Anarithi, anamwambia baba, ukienda nipe sehemu mara mbili ya roho yako, nirithishe mara mbili. Nimekaa na wewe, nimeona maajabu makubwa, hebu nirithishe sasa. Haleluya! Anapokea hiyo karama ya ajabu sana, unaofanana kabisa na ile roho iliyomzaa, na kwa sababu ya uaminifu na utii wake Mungu anamzidishia mara mbili. Watu wengi wanapoteza miujiza yao kwa sababu akishaanza kuona kidogo anatabiri, amepata vipesa, anaanza kuwa na masikio marefu kulikoni baba yake. Na hii ni uharibifu mkubwa unaolipata kanisa leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo hii karama ikitunzwa vizuri, hata kwenye makanisa watu wanaweza wakafanikiwa sana wanapopatikana watu watiifu wakawasikiliza viongozi wao. Mungu huwa anachukua sehemu ya roho ya huyo mtu anaiweka kwa yule mtu ambaye amekubaliana na kumheshimu na kumtii yule baba. Na mara nyingi Mungu huwa anawapa mara mbili hawa watu. Watu wengi wanapoteza sana. Hiyo inaweza kuwa hata kwa mchungaji wako, inaweza kuwa kwa kiongozi wako yoyote. Mungu akakupa mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili huduma yako istawi ya wale manabii wa kutengeneza, ni muhimu sana uheshimu uzao, kwa sababu unapozaliwa na maana yake wewe ni uzao, na wewe unapaswa uzae wengine huku nyuma. Lazima udumishe uhusiano wa kiroho. Sikiliza, manabii wa kutengenezwa, usijidanganye. Mungu anapokuwa amekuunganisha na mtu fulani, anataka sehemu ya roho yake iwe ndani yako. Kiwango utakachojitetea na kuifanyia kazi inaongezeka mara mbili. Ukianza kufikiri unajua, ukamwacha, unadumaa, hautaenda. Na watu wengi wamegonga mwamba kwa sababu walipoanza kuona kidogo wakaanza kufikiri wao wanajua kulikoni wakufunzi wao. Na hilo ni anguko la watumishi wengi katika nyanja mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujitunze na kutengeneza sauti yako ya kipekee ya kinabii. Haleluya. Unapaswa kusimamia urithi. Jifundishe kutembea kama baba yako alivyokuelekeza. Ndivyo hii huduma inavyozidi kupanuka na kupasua miamba na kufanya vizuri. Yale aliyoyafanya Musa ndiyo aliyoyafanya Yoshua, kwa sababu alitengenezwa Yoshua na Musa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapo watu wengi leo alifundishwa kuimba sehemu fulani, akajua jua kidogo, basi amekuwa yeye ni bosi kuliko ni mwalimu wake, anamdharau. Sikiliza, haiko hivyo. Ukimpokea nabii kwa sababu ni nabii, unayo thawabu. Kuna thawabu nyingine unazipata kwa sababu ya kumpa mtu kile kinachomstahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyo ni nabii wa kutengenezwa. Simamia urithi, tembea katika kile ambacho ulikipokea. Yesu anasema nimewapa kielelezo, fanyeni kama mimi nilivyofanya. Tembea mle mle, usijifanye unaanza cha kwako, utaangukia pua. Nabii, dalili ya nabii wanne ni nabii aliyezaliwa na mwanamke. Nabii aliyezaliwa na mwanamke. No, samani. Nabii asiyezaliwa na mwanamke. Kuna manabii ambao hawakuzaliwa na mwanamke, japo sasa hivi sio wengi sana huku duniani, wala tuseme inawezekana hakuna. Nabii ambaye hakuzaliwa na mwanamke ni kama vile Adamu na Eliya, hawakuzaliwa hawa. Eliya tunaanza kuona tu huyu ni Eliya Mtishbi, hatuambii baba yake wala mama yake au Melkizedeki na kadhalika. Na Yesu Kristo ni manabii, haleluya, wa ajabu sana. Nabii Adam na Eliya wana sifa za kipekee na tabia za nje zinazoanza na mamlaka ya asili. Wao wanapokea mamlaka ya asili kwa Mungu mwenyewe, ambayo inakuja moja kwa moja kutoka kwa Mungu kuja kwao. Hawakupewa na mtu wala hawakufundishwa na mtu wala mwanadamu yoyote.
Wanajulikana kwa kutokuwa na ukoo wowote, hawana ukoo. Huwezi ukaujua ukoo wa Adamu ni upi, huwezi ukaujua ukoo wa Eliya ni upi. Hawa ni manabii wasiozaliwa na mwanamke. Hata kuanza kwao huduma na kudumu kwao, mara nyingi hakuna historia wala nasaba ya kule alikotoka ambayo imeandikwa, unaweza ukaifuatilia kwenye Biblia. Lakini uwepo wao siku zote unawakilisha kusudi la Mungu lililo kuu na lililo safi, wakidhihirisha mapenzi ya moja kwa moja ya Mungu bila kulazimika kujifundisha kutoka kwa mwanadamu. Wanakuja wana full package hawa. Kwa sababu ya asili yao ya kipekee, hatua zao za kustawisha huduma yao huongozwa na utii na ukimya. Hawa watu ni wakimya, akifanya amesikia. Hawakuwa wanafanyafanya ovyo. Hata Eliya ukimfuatilia hakuwa anafanyafanya ovyo, walikuwa wamezungukwa na utii. Aliposema mvua isinyeshe ikapotea, na yeye miaka 3.5 anakuja anamwambia yule mfanyakazi wa mfalme, mwambie sasa nimekuja, mwambie nataka kuja tuongee naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu ni nini? Hawa hawana asili ya jadi yoyote. Ile dhambi ya asili hawa hawana, kwa sababu hawakuzaliwa na mwanamke hawa. Wao kitu wanachopaswa kukitunza ni kuwa karibu na Mungu mmoja wote mara kwa mara, na kuwa wategemezi, na utegemezi wao unapaswa uwe kwa Mungu peke yake. Hawana taasisi yoyote ya kibinadamu, taasisi yao ni ya mbinguni. Wapo kuyafanya mapenzi ya Mungu wa mbinguni tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, ninafikiri hawa ndio manabii ambao Mungu amewakusudia uwatambue ili wakuhudumie katika dhiki yako. Usipotambua haya, utajikuta unaishi katika mateso makubwa na uhangaifu usio wa kawaida. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Tuko kwa ajili yako, ninakupenda sana. Tutaendelea na somo letu, wajue manabii ambao Mungu amewaumba ili wakuhudumie kwa utukufu wake katika jina la Yesu. Ukijua haya, mafanikio ni dhahiri, ukuaji wa kiroho ni dhahiri, na heshima ya Mungu katika maisha yako itaonekana. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mzuri. Nina heshima nyingi kwako, ninakupenda. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Tusaidie kuambia wengine, lakini tusaidie na kuwahimiza watu wa like, kwa sababu kadri channel yetu inavyokuwa ndivyo tunapata nafasi ya kuwafikia wengi na kuambia ukweli wa Mungu usioghoshiwa. Na Mungu akubariki. Kwa heri. Amen.